Ni ochi kabisa.
Mambo vipi?
Ni yechu.
Unasema unatoka wapi? Morombo.
Morombo hiyo.
Morombo kupo kwema?
Kwema kabisa.
Nasema aisee, mnaongeaje vile?
Ni gani ni fulu ni hivyo yani.
Ehe. Vipi leo ni fulu leo Yanga?
Leo ni shangwe ngwe hapa.
Ni nini?
Leo ni shangwe ngwe hapa hivi.
Wewe. Vipi leo? Tunazungumziaje leo mchezo wa leo?
Mechi ya leo itakuwa nzuri, tutashinda goli kuanzia 3. Yes, sababu tuna kikosi kizuri kuanzia kwenye management, kikosi, mashabiki, tupo vizuri kila idara. Yes.
Kama shabiki umekuja leo umejiandaa vipi kisaikolojia?
Kikubwa nimejiandaa kupata furaha sababu Yanga siku zote inanipa furaha. Kwa hiyo nimekuja kuenjoy na kusupport timu yangu ambayo naipenda. Yes.
Bila shaka mnakwenda kuwaona leo wachezaji sajili mpya leo hapa.
Yes. Yeah, tunaenda kuona kikosi tulichokisajili, baadhi ya players ambao tulisajili kwenye dirisha kubwa, na ni matamanio yangu kuwaona wakifanya vizuri leo. Kwa hiyo nina furaha sana.
Chuga kumenoga.
Yes. Yeah, Chuga kumenoga kabisa.
Umepokeaje Chuga inapokuja Young Africans leo?
Yeah. Arusha kwanza ikijaga Yanga ni kama ni sherehe, ni vita tunasema.
Ehe.
Kwa hiyo yani leo ni fululu hapa.
Kiingilio leo akiwa kwazi leo.
Hapana, sababu sisi tunapenda mpira kidogo na tunapenda Yanga.
Pesa ipo.
Tunafanya chochote kwa ajili ya Yanga.
Hivi kitu Chuga kitu gani mnapenda zaidi?
Chuga tofauti na mpira, tuko tunapenda zaidi muziki.
Tofauti na mpira.
Muziki wa hip hop.
We. Tayari. Mimi nilitegemea leo nitakuta kula maana hip hop hapo.
Hip hop hivi. Mnasojua leo ni timu ya siku ya Yanga, kwa kidogo labda upige kodi fulani amazing tofauti yani.
Wale wadudu wako wapi?
Wadudu hapo rada.
Au ndio nyie wadudu?
Hapana, wadudu hapo, wadudu hapo.
Kwani wadudu na nyie tofauti yenu ni nini?
Tofauti ipo sababu wanavyoamini tunavyoamini sisi ni kama tunapishana.
Mnapishana nini? Hebu tuambie basi siri hiyo.
Sababu pia uvaaji pia mambo ya kimafikirio ni tofauti. Yes, kwa hiyo tupo tofauti. Yeah.
Vipi leo mchezaji gani leo unatamani kumuona kwenye pichi leo?
Mchezaji wangu pendwa ambaye natamani kumuona leo ni Aziz Ki. Yes.
Nasema mguu umegoma mpaka sasa.
Mguu wake umegoma?
Mechi ya ngapi ya funga?
Leo atafunga inshallah. Aziz Ki namkubali sana sababu ni mpambanaji, anapambana kwa ajili ya timu. So leo naamini atafunga. Yes.
Kwa hiyo akifunga leo mambo burudani kwa wanachuo.
Yeah, hili itakuwa furaha sana kwangu mimi.
Ni aje?
Awoji burudani.
Majina? Ji?
Oji kabisa.
Asa unanichanganya.
Acha basi. Eleweka.
Vipi kwema lakini?
Kwema baba.
Umeeleweka eh?
Uhakika.
Umeeleweka? Au nimeeleweka nieleweke?
Kabisa. Umeeleweka.
Ndo nini?
Mwenye umeeleweka. Mtoto wenyewe mzuri unaita.
Si mkanibakisha huko.
Uhakika. Hapana. Wewe lazima unaweza ukabaki pia.
Vipi lakini?
Hapa Chuga, naweza kupeleka Morombo pale ukakuchomesha nyama. Washango umebaki humo humo.
Mimi naogopa wadudu.
Wadudu hawana noma. Mbona washua tu? Kama Konda aliwakubali utawakataa kweli?
Vipi leo umejipangaje leo kuona mtanange dhidi ya wagosi wa kaya leo?
Mimi leo ni kitu ninachofurahi leo. Naenda tu kupata ushindi na sio kitu kingine. Ni kwenda kuenjoy kwenye pitch pale. Tunaangalia Yanga yetu bwana ikifanya mambo pale, tunaondoka na ushindi pointi 3 muhimu. Fashion.
Mara mwisho imekuja Yanga ni muda mrefu sana hivi leo mmepokeaje?
Ndio maana tumemiss, ndio maana tukaja leo. Leo ingetukosa hii, tungeumia sana.
Mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa mwaka aisee. Yaani kama kashere, kama Christmas inapokuja mara moja kwa mwaka. Na Yanga ilivyokuja hivi, tuna enjoy sana.
Vipi mlipokeaje mlivyosikia Chama Mwamba Lusaka anakwenda Young Africans?
Kwa kweli aisee tulienjoy sana. Japokuwa maneno mengi mara mzee mara nini, lakini baba yule jamaa anawakera. Anawagusa palivyo vizuri mno.
Ala?
Anawagusa sio wale wapinzani wetu. Tunawagusa vizuri mno.
Wanasema injini imepoza.
Engine imepoza baba. Acha hiyo habari. Ile ni mashine. Ukisikia mashine ile ni mashine kweli. Uhakika.
Kocha Fadlu unamwambia nini?
Wanamwambia bwana leo ni ushindi tu tunahitaji na sio kitu kingine.
Wanachuga mataka ushindi tu si kingine.
Uhakika. Uhakika.
Msemaji wa Coastal Union umemsikia lakini?
Hana noma yule.
Ana umemsikiza lakini?
Hana noma. Hata nimsikiza hata tuwaze. Hatuwazishi kwa sababu wenyewe kocha wetu wenyewe si ni mzuri. Na akipanga kocha yake akiingiza hesabu sasa, kwisha. Matokeo ni mkononi.
Mnakosa leo Diarra golini.
Hana noma. Diarra hata akikosekana sisi wapo wengine tu. Sio lazima yeye tu. Bora mabegi yako fresh, ulinzi upo.
Vipi lakini Prince Dube unamzungumziaje?
Prince Dube namzoea mchezaji mmoja mzuri sana.
Mayele.
Leo lazima atatupia goli. Mimi nina uhakika huo.
Ameshindwa kule viwanja vizuri kabisa na kuja huku.
Hamna, viwanja sio tatizo. Ni siku tu mchezo ukikukubali unaweza ukashinda, siku mchezo ukikukataa basi. Inshallah Mwenyezi Mungu leo atamsaidia atafunga. Yeah.
Hivi mnaposikiaga Clement Mzize kwa wana Arusha mnampokea striker wa namna gani?
Ule striker wa kimataifa bwana. Fanya jitu moja lenye nguvu mno. Yaani unajua Mzize, unaweza Mzize ukamzungumzia kama Real Madrid kule, kama mshambuliaji wa Real Madrid kule. Maana mpira wake anaopiga ni wa brand ya juu sana. Mzize mchezaji mzuri bwana.
Brand ya juu. Mbona kuna kipindi mnaona mbeza beza nakosa magoli na nini?
Ya brand ya juu. Hamna bwana, ni siku mchezo tu kimkataa mtu, sio siku zote lazima mtu atakosa mechi.
Hata Chama mwenyewe unaona akosaga juzi ndio hivyo akatusaidia tukapata goli kama lile. Kwa hiyo ni kitu yani ni brand tu, siku brand kikukubali uhakika.
Mnakubaliana na usema kwamba Young Africans kwa sasa striker bado hazijasimama imara?
Ah, striker bwana zimesimama we. Labda kwa wapinzani wetu, ila kwetu sisi yoyote siku tu anafunga, yani yoyote anaweza kubadilisha mchezo na ikawa chuma.
Ndio maana anafunga yoyote.
Sisi tunaamini hivyo tu hakika.
Okay, neno la mwisho unawaambia nini wachuga ambao hawajafika uwanjani?
Ah, naambia sasa yani wafike kwa wingi mno. Bado uwanja hujajaa bwana. Wanasemaje?
Ngarenare nini unasema?
Eh?
Unasema ngarenare nini? Ongea Kichuga basi, nifundishe.
Eh? Uhakika?
Nifundishe Kichuga.
Eh? Kichuga? Nitafute private.
Ah, tuambie hata maneno mawili, hata mawili.
Nitafute private. Eh?
Atakufundisha off camera.
Nitakufundisha private.
Nataka niondoke nayo hapo kwenye mic.
Eh? Uondoke nacho. Wewe ambie tu yani Chuga ni sehemu ya maisha uhakika.
Mimi sitaki, nataka kuongea Kichuga bwana. Mimi Kichuga.
Yechu yechu yani usiwaze wala nini. Ni uhakika.
Ehe.
Hapa mambo namna ni gani? Tuko kwa hapa.
Maniga.
Kwisha.